Wangapi wanakubaliana na mimi wa Meru jameni? So mimi kazi nitaisukuma, hii kazi nitaisukuma, silali. Mimi silali. Na sio Meru peke yake, Kenya mzima. Tasukuma hii kazi mpaka watu yashangae. Hiyo ndio kazi ya Deputy President, kusaidia rais. Unaenda unasukuma, unamwambia hii hospitali ya Meru tupandishe ngazi ikuwe level 6. Rais anakubali. Hii Nithi Bridge imesumbua watu wetu, tutengeneze, pesa inatoka. Hiyo ndio faida yangu kwenu saa hii. Sio wakati nitatoka ndio nakuja na hadithi hapa na kuwaambia mimi natoka area hii. Hapana. Hiyo mabarabara yote imekwama hapa Meru. Mimi naenda in the next one year, you will not believe what will be happening here. Hiyo ndio kazi. Ama namna gani? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru kwa sababu mumekuja kwa wingi, na nataka niseme ya kwamba mimi sitawaangusha. I will not let you down. Mimi siwezi fanya mambo ya ujinga alafu niwaangushe. Mimi najua lazima nifanye kazi ndio rais na sisi zote tupate kura 2027. Ama namna gani? Si lazima nijikaze? So I work so hard so that I don't embarrass you. Lakini mtu asiwaletee Kiswahili hapa sijui nini nini nini. Hata sijamaliza mwaka moja. Ngojea my friend, just wait. By the time tufike June next year, oh, watajaribu kuongea hapa, it will be very difficult. Takuwa ngumu. Takuwa ngumu. Unasema mugeni, mtu anainua mkono anakuambia hapana, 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 hapana. Yeah. So sisi tuko hivyo. Hata nimesikia wengine wakisema ati kama wao ndio watachaguliwa wapate serikali, ati hawataki wananchi wakuwe na bill.